Ni kilio katika nchi nyingi, sio Tanzania peke yake. Tanzania, Kenya, Nigeria, India, Sri Lanka, Bangladesh na sehemu nyingi sana duniani, baada ya kampuni ambayo inajulikana kwa jina la Metaverse Foreign Exchange Group MTFE kuondoka na kuwapiga wateja wa wengi tu duniani kiasi ambacho kinakadiriwa kufikia $1 bilioni za Kimarekani. Hizi ni pesa nyingi sana hizi. Hili wanasema kwamba one of the biggest Ponzi schemes, moja kati ya ile utapeli wa upatu mkubwa zaidi duniani, baada ya wawekezaji investors kupoteza pesa nyingi sana. So bila shaka umeiona hii hata hapa nchini Tanzania, watu wakilia kupigwa fedha zao nyingi sana katika scheme hii ya MTFE. Na ukienda kwenye peji ya Mange vile vile kaiongelea hii leo akisema, nasikia MTFE wameshapiga maboya, nashindwa kujua ni cheke au niwaone huruma, maana niliwawekea tangazo hapa Instagram nikawaambia hawa ni wapigaji tu, ila Watanzania wakawa wanaweka comment, oh Mange hajui forex, oh sijui nini. Leo analia, ila Watanzania jamani, hivi mpaka lini mtaendelea kutapeliwa na hizi kampuni jamani? Mnadhani wamekoma sasa? Hapo wape mwezi tu, kampuni nyingine itaibuka na watajiunga tena, na nikisema nikiposti hiyo kampuni wataitetea kuwa hiyo kampuni sio utapeli. Alafu mnajua hawa watu huwa ni wale wale, wanabadili majina ya kampuni tu. Alafu huyu Kevin Kibenje, mtu ambaye amekuwa akiongea kuhusiana na masuala ya biashara, amecomment hapa akisema, nilitoa elimu sana kuhusu uwekezaji na kutambua fursa sahihi za kufanya, nikawaambia watu mapema kuwa hapa watapigwa. Wengi hawakusikia, yamewakuta. Hapa nazungumza na Anthony Mlelwa. Huyu ni mtaalamu wa masuala haya ya forex, lakini pia masuala ya digital currency, ambaye anaeleza sasa MTFE imefanyaje na madhara ni kiasi gani, watu wamepigwaje Tanzania na duniani kwa ujumla. Hebu sikiliza, utajifunza mengi.
Kama ambavyo tumekuwa tukifanya session hapo, nadhani tunajitahidi sana kuwaelimisha watu kuhusu ujasiriamali kwa njia ya kidijitali ulivyo na changamoto zake. Hawa jamaa wanajiita MTFE bwana, nadhani mimi watu wengi sana walinitafuta na niliwaonya sana watu. I think kama 2-3 months ago niliwaonya sana watu, na kibaya zaidi ni kwamba wanafunzi wengi ambao mimi niliwafundisha hata Kibiti, wengi walikuwa wamejiingiza huko. Hawa jamaa ni matapeli, hamna alichokuwa wanakifanya, hamna cha forex wala hamna chochote kinachofanyika. Hii ni Ponzi scheme kama Ponzi nyingine, kwamba hela anazozileta Juma tunamlipa John aliyeweka jana, ndio mtiririko wao unaenda hivyo. Walikuwa wanadanganya watu, wameanza miaka 8 iliyopita, lakini ukienda kuangalia they are not registered anywhere, yani sio kampuni ambayo imekuwa registered. Na hata ukiangalia kitu ambacho nilikuwa nakiongea mara ya kwanza, makampuni kama haya yanatumiaga maneno ambayo ni maarufu na yanazungumzwa sana na watu. Kwa mfano kitu kama Metaverse. Metaverse nadhani ni kitu ambacho kimeanza recently kama 2020, ni teknolojia ya mawasiliano ambayo imejengwa katika mfumo wa blockchain. Sasa ukiangalia inahusiana vipi na forex, unaona kabisa ni mambo ya kudanganya. Kwa hiyo hao jamaa walikuwa hawa trade na wala kulikuwa hakuna biashara inayofanyika, ni Ponzi scheme kama ilivyokuwa Kalynda, isipokuwa tu hii hapa ilianzia huko India, Bangladesh huko imekuja Kenya, Nigeria, ikaja mpaka Tanzania, lakini hamna biashara ambayo ilikuwa inafanyika pale.
Okay, so nini kimetokea?
So kilichotokea ni kwamba hawa jamaa walidanganya watu kwamba wanafanya trading kwa kutumia artificial intelligence. Na kitu kibaya zaidi ambacho watu wanapata changamoto ni kwamba hakuna robot duniani au artificial intelligence yenye akili kumzidi binadamu. Hizi ni zinakuwa ni programs zimetengenezwa kufuata algorithm ambazo binadamu anahitaji zifanyike, lakini anahitaji zifanyike kwa muda mfupi kwa ufanisi. Kwa hiyo si kwamba zinakuwa zinafanya kitu ambacho kina akili zaidi ya binadamu. Sasa watu wakawa wamedanganya kwamba hii robot lina trade vizuri, halitengenezi loss, lina accuracy ya 96%. Katika level ndogo ya uelewa, hakuna trading ya forex duniani ambayo inaweza kupatia accuracy ya 96%. Huyo trader duniani hayupo. Na kuna watu ambao wana IQ za kutengeneza artificial intelligence zenye nguvu sana, kwa sababu sasa hivi ulimwengu ambao tunaishi, robots zote na artificial intelligence zote ambazo zina exist ni weak, kwa sababu zinafuata kile ambacho binadamu anakuwa amekicommand ifanye. Zile strong AI zipo kwenye theory, hazipo bado, kwa hakuna AI ambayo ina akili kwa binadamu. Kwa mtu anapokuja kuambia kwamba hii trading ina accuracy ya 96%, huo ni uongo mkubwa. I'm telling you, mtafute forex trader yoyote yule, hawezi kuambia anaweza kascore hiyo amount. Alafu kitu kingine, ukija kuangalia hawa jamaa walikuwa wanatumia huu mgongo wa kuwatengeneza watu waitwe ma CEO. Kampuni moja ina ma CEO sijui 1600 sijui, ambao hawajui hata pesa zinafanyika vipi, zinatengeneza faida vipi. Na most of the time hawa jamaa wanachokifanya, wanapenda kutumia Upuuzi au tuseme ujinga wa watu au upofu wa watu kwenye tamaa ya hela ili kuweza kuwaibia, kwa sababu ukiangalia hakuna hata mtu mmoja alikuwa anafanya MTFE ambaye ana knowledge ya forex au anaielewa forex inafanyika vipi. Hakuna mtu aliyekuwa anafanya MTFE ambaye anajua weakness na strength za artificial intelligence. Hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa anafanya MTFE ambaye anajua kwa nini hii teknolojia ambayo ingeonekana kwamba ni teknolojia ya ajabu duniani ya kutengeneza pesa nyingi hivi, watu wote ambao wanajulikana kwenye mambo ya AI hawaijui. Kwamba unataka uniambie mtu kama Elon Musk hataki kudouble figures zake pale, ni mtu ambaye anapenda sana mambo ya AI. Kwa nini asingetumia hiyo system mpaka ije kwako wewe Mtanzania ambao unaweka dola 26? Mtu ajiulize katika level ya uelewa wa kawaida. Na kitu kingine kibaya zaidi, unaona watu wako tayari kutengeneza engo ya kujidanganya wao wenyewe, wanawaambia watu hii kampuni na miaka 8, na in real sense hii kampuni ilikuwa ni version ya pili. Version ya kwanza ya MTFE ilikuwa mwaka jana, watu walipigwa tayari. Kwa mtu ambaye anafuatilia vizuri, mara ya kwanza walikuwa wanawaambia kwamba unapewa signal saa 2 labda asubuhi, anaambiwa kwamba ikifika saa 10 jioni sell order hii hapa au buy order hii hapa. Sasa watu walivyo ajabu, mimi na wewe Sky na mtu yoyote, hakuna mtu anayejua kwamba soko baada ya dakika 2 litakuwa linaelekea upande gani. Sasa inakuwaje mtu anakupa signal anakuambia ikifika saa 10 jioni sell? Huo ni uongo, na watu wakaaminishwa, wakapigwa. Wakarudisha system ya pili, wakasema sasa hivi tumedevelop robot ambayo tulikuwa tunawatradia, kwa sasa hivi tumerudi kwa nguvu. Watu wakarudi kwa nguvu tena kama kawaida yao, wamepigwa tena. Na hii kampuni kama MTFE sio ya kwanza. Watu wanafananisha, wanasema ona chati zinafanana za kwenye MT4 ambayo ni application ya kutrade, zinafanana kwenye MTFE. That is nonsense, kwa sababu hiyo ni chart tu. Hata mimi naweza nikatengeneza website ikaonyesha chart hizo. Kwa hiyo kuna kampuni ya kwanza ambayo inafanana na MTFE ilikuwa inaitwa IPC, ambayo ilipiga wa Nigeria wengi sana kipindi ambacho mimi nilikuwa kule Nigeria mwaka juzi. Ilikuwa hivyo hivyo copyright, yani wamekopi na kupaste tu, ni kama mbadilisha tu majina. Ikaja nyingine inaitwa Liz Trade, hiyo ilikuja mpaka Tanzania ikapiga watu, hiyo ilikaa muda mfupi sana. Kuna nyingine hiyo inaitwa Berry, the same scenario zinafanana hivyo hivyo, na nyingine inaitwa Hot Fox. Hiyo HT Fox ndio viongozi wake wengi ambao wanajiita ma CEO wengi ndio walikuwa MTFE. Kwa hiyo cycle ni ile ile, na watu wasidhani kwamba mtandaoni kuna hela za bure, hiyo ni hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo hata MTFE walichokuwa wanakifanya wao, wana motivate watu, wanawapatia hela, wanawaambia leaders do this, tunawalipa kwa mwezi, mtafungua ofisi. Hesabu yao iko hivi, wanaoingiza hela leo watawalipa wa kesho. Kwa ina maana watu wanapokuwa deposit hela nyingi wanapata hela za kuwalipa watu wengine. Inapofika stage watu wanaoweka hela wamekuwa wachache, wanao withdraw ni wengi, wanaanza kuwapatia sababu, system imefanya nini, mara server imefanya nini. Mwisho wa siku wanazima kama hivyo ambao wanaonyeshana kwenye maakaunti yao, wana screenshot. Account ukipata loss inatakiwa iwe na zero balance. Wenyewe account imepata loss inaonyesha negative, yani kama ulikuwa dola 1000 inaonyesha negative dola 1700. Sasa hiyo ni loss au ni deni? Kuna broker gani ambaye wanatoa deni kwenye loss? Alafu kitu kingine cha mwisho kabisa, kwenye walikuwa wanasema kwamba MTFE ni broker ambaye anawatradia. Katika regulation za compliance za mambo ya legal, broker haruhusiwi kutradia mteja. Yaani sasa na wewe Sky leo unafungua duka alafu unaenda kuwanunulia wateja wako kwa hela yako. What is that? Hai make sense. Kwenye compliance za regulation kuhusu mabroker, broker yeye anatoa access ya soko kwa retail traders basi. Habari ya kutrade ni ya kwako, kwa sababu ukimwambia broker kutradie kunakuwa na conflict of interest, yeye anapataje faida akizichoma akaunti zenu? Kwa unaona kabisa kitu kwa kinafanyika ilikuwa ni mambo ya utumbo, utumbo mtupu, lakini yote inakuja kwa sababu watu hawataki kusoma. Hakuna broker duniani anayeruhusiwa kutradia wateja wake. Broker ana provide access kwenye soko. Kama wewe unataka kutrade, trade wewe au tafuta fund management. Kwa mfano unaona kuna makampuni kama BlackRock, ni kampuni ambayo inafanya asset management. Wao ndio wanafanya kazi ya kuwamanage watu asset zao labda kutengeneza faida, lakini sio brokerage. Brokerage ni kazi nyingine, lakini issue ya kuingia kutrade na kutengeneza profit ni kazi nyingine. Kwa hiyo ni kazi ambazo zina conflict of interest, haziwezi kufanyika na entity moja. Sasa watu hata ukiwaelekeza hivyo hawaelewi. Kwa ndio maana unakuta rate ya kupigwa inakuwa ni kubwa, lakini wezi au matapeli au mascammers wanatumiaga zile angle ambazo ziko very catchy, very attractive, wanawatengenezea watu, wanawaspoil na mahela. Ndio unaona wanaofanya kampuni lazima aoneshe kama anaishi maisha mazuri, aflex, afanye nini, ambayo impression kubwa inayoenda kwa watu ni kwamba huku kuna hela. Kwa hiyo hafikirii hata kwamba logic ya biashara iko wapi, yeye anawaza tu ngoja nitengeneze hela. Ndio maana kuna mwisho wa siku watu wanapigwa wengi sana.
Anton, wamepigwa Watanzania wamepigwa kiasi gani na ni watu gani hawa ambao wengi Watanzania wa kawaida, wafanyakazi au ni vijana tu?
Kwa research yangu ambayo nimekuwa nikiifanya, kwa sababu kama unavyojua mimi nimefungua academy ya kufundisha na kujaribu kurescue changamoto kama hizi.
Yeah.
Nimegundua kwamba kwa hapa Dar es Salaam wengi walikuwa hawafanyi sana, lakini mikoani kuna safari moja nilikuwa nimeenda kufanya semina Mbeya, kuna vijana kama sita ambao niliwafundisha mimi Kibiti High School mwaka 2016 wakati bado ni mwalimu. Wamekuja pale, teacher, unajua wewe unafundisha mambo ya hiyo unachofundisha wewe hakina faida, hii hapa hii ndio trading yenyewe kabisa. Nikamwambia dogo zangu, yaani enjoyini muenjoyini, lakini hiyo kampuni swala la kufa ni swala la muda. Nadhani hata ukiweka hii hapa kwa wale watakaosikiliza watakuja kucomment, kwa sababu ni wengi sana ambao mimi niliwaonya. Kwa hiyo walioibiwa ni mashehe. Yaani unajua vijana walikuwa wameingia, unajua pesa bwana huwa zinapofusha sana uelewa. Sijui kwa nini watu wanakuwa hawafikiriaji. Kuna mashehe ambao walikuwa wanaenda kufanya semina, yaani wamechukuliwa na vijana, wanawekwa pale na wenyewe wanaongelea kwamba hii biashara ni nzuri, lakini logic ya biashara hawaijui. Kwa wameibiwa watu wengi sana, watu wa maofisini, watu wakulima ndo wengi, vijana ndo wameibiwa vibaya mno, wamama wa vikoba wa ndugu tuseme kabisa yani. Na hiyo bora hata hapa Tanzania. Kenya, mimi nakumbuka nilikuwa Kenya wiki mbili zilizopita. Kenya walifanya meeting pale KICC, walikuwa watu kama 3,000 hivi. Wanasherekea kwamba wanafurahi, wanafungua maofisi. Kuna mtu mmoja nikamwambia hapa nyinyi mkisurvive sana wiki mbili tatu. Wiki iliyopita ndo wamepigwa, lakini walifanya event kubwa vibaya mno. Nigeria ndo mpaka mapolisi wameingizwa, sijui mapande wa nani, wanajeshi, yani wamechukuliwa huko India sasa ndo hata usiseme kabisa. Kwa hiyo watu waliopigwa ni wengi, lakini unakuja kugundua hapa ndo kama hata siku nilikuwa nafanya interview ya wakati ambao tunaongelea kuhusu changamoto ya watu kuiba. Nilisema hata Marekani mwaka 2013 walipokea kesi zaidi ya 467,000. Kwa unakuja kugundua kwamba hii digital entrepreneurship space ni mpya kwa watu ambao ni wengi sana, sio tu Afrika. Na ndio maana watu wanapigwa sana, kwa sababu watu akili zao ziko greedy kutengeneza pesa za miujiza, lakini hawataki kujua logic ya biashara ya kutengeneza faida inakaa wapi. Ndio maana ukuta wanapigwa sana, na hii imenisikitisha kwa sababu kuna watu wengine ambao wamepigwa ni watu ambao wamesoma IT na wajua kabisa ni maengineer wakubwa wa IT, wanajua wanatengeneza mifumo tofauti tofauti, lakini wamepigwa. Kama unajiuliza sasa huyu naye amepigwa vipi? Alafu kuna mtu mwingine anapigwa dola labda ana invest labda dola 100,000, 200,000. Ukimuuliza hiyo pesa yake ameikusanya kwa muda gani, anakuambia ni zaidi ya miaka 10. Unamwambia sasa wewe umekubali vipi kuamini kwamba kuna biashara ambayo inaweza ikatengeneza hii pesa ikaenda mara mbili ndani ya wiki tatu, na wewe umekusanya zaidi ya miaka 10? Hauni kama hapo kuna red flag hapo, unatakiwa ujaribu kujiuliza. Kwa unakuta watu bado hawaelewi nini maana ya kurisk. Wenyewe watu wanasema kwamba una take risk tu. No, an entrepreneur anatakiwa take calculated risk. Hawezi kuchukua risk tu kama mpumbavu. Ni sawa unaenda kubeti hela ya mkopo. Hii kitu haiwezekani, watu inabidi wajifunze.
Nimeona kuna ile page ulionitumia user not found, ishafutwa ile.
Mapema sana, si ndio wameshaiba tayari. Wakishaiba wanafuta page, wanafuta magrupu, na ukiongea sehemu kama ni platform yao wanaweza wakakublock usione tena. Ndio jinsi wanavyokuwa wanafanya. Lakini mimi nakwambia kitu kimoja, Brother Sky, take my word. Hawa jamani wajanja sana. Hii MTFE kuna watu ambao waliwahi kuingia wamepiga hela, kwa sababu hela zilizokuja za watu wanaochelewa si wanalipwa waliowahi. Kwa hiyo sasa hizi mentality ya watu kichwani inasema kwamba ujanja ni kuwahi. Sio kama mnanielewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana watakachokifanya hawa jamaa wanaenda kutengeneza platform ambayo inafanana na MTFE hivi hivi, alafu watairelease. Watu wataenda speed kwamba wewe tuweke haraka haraka turecover na zilizoibiwa zile. Alafu jamaa watapiga miezi miwili au wiki mbili wanazima, ndio wanachukua hela zilizokuwa zimebakia zote wanaamsha. Ndio wanavyofanyaga, wanacheza na saikolojia ya watu vibaya mno.
Okay. Maana yake ni kwamba watu hawataacha kufanya kuingia kwenye mitego hii.
Hata iwaje. Mimi najaribu kwa level yangu kufundisha, nafundisha sana sana sana, lakini wenyewe wakiangalia, ndio nachotufundisha eti mimi ninunue coin nisubiri miaka 4 ndio nipate faida. Mtu anaona haiwezekani. Lakini ukiangalia, mimi hata juzi nilikuwa nawaambia watu, wewe umeinvest miaka kama mitatu, umeweka dola 1000 ya kwanza umepigwa, dola 2000 umepigwa, dola 5000 umepigwa. Ukiangalia coin ambayo umeinunua leo umeisubiria kwa miaka 4, imetoka dola 100 mpaka dola 400, ungesubiri ungekuwa na hasara gani? Ni kweli hamna faida ya haraka kwenye kununua crypto, kuna muda ambao unatakiwa uwe mvumilivu. Lakini ukija kusubiri ukivumilia vizuri, unakuta hela ambayo umeitengeneza huwezi kufanisha mtu ambaye anapoteza kila siku. Kwa hiyo hii issue ya kupigwa haitaisha kwa sababu vijana wengi sana au watu wengi sana upande wa Afrika ambao wana kipato cha chini, sifa yao huwa ni kuwa greedy. Yaani watu wa kipato cha chini sifa yao huwa ni greedy, kwamba huwa wanawaza kupata pesa za haraka, lakini hawataki kujua logic ya biashara iko sehemu gani. Na watu wengi sana ambao ni wajanja wanatumia logic hiyo hiyo kuweza kuwaibia watu, kwa sababu wanajua kabisa wakionyesha kuna watu kama wawili watatu wanatengeneza hela, mimi nitakachokifanya ni kujitengenezea engo ya kwenda kuangalia na mimi niwe kama yeye nitengeneze hela, lakini sitaka kujua logic ya biashara imekaa vipi. Kwa hiyo Brother Sky, hii kesi kama hizi Zitaendelea kuwepo sana, kwa sababu kwa rekodi yangu ambayo mimi niko nayo, Tanzania tu peke yake tuna watu milioni zaidi ya 67, lakini watu ambao wana knowledge na hivi vitu vya mtandaoni ni watu milioni 1 kama na laki 7 hivi. Kwa hiyo kuna watu kama milioni 60 na kitu bado hawajajua hivi vitu. Kwa hiyo hao bado wapo kwenye riski ya kupigwa. Kama sisi watu ambao tunauelewa, hatutachukua nafasi ya kujitahidi kuweza kuelimisha watu wajue hivi vitu ni vitu vya namna gani, vina faida gani na changamoto, hata kwa level ya kawaida ile ya uelewa. Kwa kweli watu watapigwa sana, kwa sababu hata duniani pia over 8 billion people, only 500 million people ndo wanazunguka kwenye hivi vitu vya mtandaoni. Kwa hiyo kuna watu kama bilioni 7 bado hawajui chochote. Kwa hiyo watu kupigwa wataendelea kupigwa, na kwa sababu hawataki kujifunza. I'm telling you, utasikia tena skendo nyingine baada ya muda mfupi tu watu watapigwa tena.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.